Haleluya!
Hallelujah.
Kiongozi anaitwa ungama dhambi zako, usione haya.
A leader called, confess your sins, don't be ashamed.
Anasema huyo mtu huyo mfuate na usimuache,
He says that man, follow him and don't leave him.
maana yeye habadiliki, ni yule jana, leo na hata milele.
Because he will never change. The same yesterday, today, and forevermore.
Usichukuliwe na mafundisho mengine.
Don't be taken by foreign doctrines.
Muko au hamuko?
Are you there?
Haleluya!
Hallelujah.
Wakumbukeni ni akina nani?
Remember, who are they?
Mimi nikaja hapa sina mbele wala nyuma, nina magonjwa sugu, TB, kifua kikuu na kukohoa damu, nimeaminishwa kurogwa, nimechukia babu zangu na watu wa kwetu, nikaambiwa, nikapewa kiongozi hapa, nikaambiwa ndugu, hii si kurogwa, uliishi vipi na babako na mamako?
I came here totally destitute, with callous diseases, tuberculosis, coughing blood. I've been made to believe in witchcraft. I hated my grandfathers and my people in the village. I was given a leader here. I was told, brother, this is not witchcraft. How did you live with your father and your mother?
Ni laana kwa wazazi.
These are cursed from the parents.
Je, una amani na babako na mamako?
Do you have peace with your father and your mother? Okay.
Nikawaambia mhubiri, hilo laweza tesa mtu.
I told the preacher, can that afflict one?
Akasema yaweza kuwa hata babako akienda huko Mombasa wataka agongwe na gari na copyright ndio nilikuwa nawaza mimi.
He said yes. Maybe when your father is traveling to Mombasa, you desire him to be knocked by the vehicle. And that is exactly how I was thinking.
Baba nilikuwa nimemtoa maanani, hata nikafika mahali nimechimba kaburi nimemzika na yuko hai.
I had totally devalued my father. I got to a point and felt I've dug a grave and buried him.
Mzee gani sasa?
Which type of old man is this?
Mimi nifukuzwe karo nikae nyumbani hata mwaka uishe, maana hana karo na amejaa utajiri wa pesa nyingi za korosho.
I'm chased out of school because of school fees. The whole year because he doesn't have the school fees. And he's full of all the money from the cashew nuts.
Nikaota baba mdogo ni heri baba ningekuwa yule.
I pointed my uncle, it's better to be my father.
Sasa hiyo TB ilianza kama homa homa.
So the tuberculosis started like fever.
Bu, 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 damu.
Just breathing blood.
Waganga wakachanja mwili huu wakashinda.
The physicians scarified my body. They never malaria.
Nikapelekwa Kilifi District Hospital.
I was taken to Kilifi District Hospital.
Wanapima hawaoni ugonjwa.
They examined, no result.
Mwisho baba akaambiwa peleka nyumbani asifanye kazi ngumu.
Later on, my father was told, take your son back home, not to work manually.
Ndio nilipokuja hapa mwaka wa 76 nikaongozwa, kijana, hizi ni laana hizi.
That's why when I came here, 1976, I was guided. Young man, these are curses.
Je, una amani na babako?
Do you have peace with your father?
Mungu anasema atukanaye baba au mama kufa na afa.
God says, whosoever curses the father or the mother to die the death.
Ndio maana wafa.
That's why you're dying now. Okay.
Amen. Na amlanie baba yake au mama yake, taa lake litazima katika giza kubwa.
Amen. And one who curses the father or the mother, his lamp will go off in obscure darkness.
Hata una degree lakini yafanana kama hukusoma.
You have a degree, but you sound like you never went to school.
Kila mlango ingiao unaambiwa hakuna kazi hapa.
Every door you get in, no work for you.
Na kutakuja hata wa diploma anapata kazi.
And one with a diploma will come and get the job.
Maana taa limezima.
Because the lamp is off.
Hukutakia baba mema.
You never wished your father well.
Nikamuuliza basi tawasemaje?
I asked the preacher, what do you say? I told him, he's telling me, I've testified this.
Nikamwambia basi, anaambia nimekushuhudia hayo. Mimi nimekushuhudia hayo.
I've testified this for you.
Kwa hivyo nitakuombea, simama nitakuombea.
So I'll pray for you, stand up.
Ukiona lolote lile katika yale nimekushuhudia ya kudharau wazazi na kutukana wazazi, wahubiri wako humu.
When you see anything whatsoever, in whatever I've testified, preachers are here.
Anasema simama nikuombee.
He says, stand up, I pray for you.
Nikamwambia hata ngoje kwanza usiniombee.
I tell him, wait first.
Si kesho hati uniombee kwanza.
Not tomorrow when I remember.
Ngoje maana nikwambie tayari maneno hapa.
Wait, I tell you right now.
Hata hapa nilipo hapa baba, hata nikisikia sauti yake roho inawaka.
Where I am right now, my father, when I hear his voice, my soul is burning.
Nilimzika kitambo.
I buried him long time ago.
Ndio nikaona naweka kiti vizuri. Kijana sema kweli.
That's why he moved very well. Young man, what do you say?
Kiongozi huyo sijamwacha mpaka leo.
That leader, I've never forsaken him even today.
Kiongozi kusema kweli ya maisha yangu sijamwacha mpaka leo.
That leader saved the truth of the life.
Haleluya. Na aliponiombea, ishara ya kwanza, wale wa ndugu wawili wale wa mwanaume wale, mmoja alikuwa anafura.
Hallelujah. And when he prayed for me, the first sign, those two brethren, those male two brethren, one was growing big and bigger.
Mkutano huo wa siku tatu, ilikuwa siku 4, sijui siku tatu, zii ukapona.
That crusade, only 3-4 days, the swelling went away.
Ishara ya kwanza.
The first sign.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikashangaa, nikienda kulikuwa na bathroom hapa, kulikuwa na suguu hapa, kulikuwa na bathi ya kuoga hapa.
I was surprised. We had the bathroom here. Right here. Where the bathroom, when I saw there's nothing totally.
Nikiangalia hakuna kitu. Nikasema hapa siondoki kwa Mungu huyu wa baba missionary mama.
I said, I won't leave this place in God of missionary here.
Siondoki mpaka nizikwe hapa hapa.
I won't leave.
Kumbe laana ndio inazuia.
So I cursed, because I never told them about the parents only.
Maana sikumwambia haya wazazi tu. Nilimwambia sasa nilipodharau baba na mama, basi nilifanya mengi machafu.
I told him, when I despised my parents, so I did a lot of iniquities.
Maana ukidharau baba na mama, sasa unapewa kazi na shetani nyingi.
Because once you despise your father and your mother, so you are enslaved by the devil.
Akanifundisha hivi.
He taught me that way.
Baada ya kuchukia baba na mama, hukupewa kazi na shetani?
After hating your father and your mother, were you not employed by the devil?
Nikamwambia nyingi.
I told him a lot of works.
Nikamwambia kule kuchunga mchele
I told him in taking care of the rice
na tundugu moja na kule kuogelea ni mtoni nako, nikakunguta yale niliyokumbuka hayo.
with one family and swimming in the river, I shook everything that I remembered.
Nilimwambia usiniombee kwanza, usiniombee.
I told him, don't pray for me first.
Je, kiongozi hii bado uko naye hapo ndani?
This leader, do you still have him in your heart?
Bado unamkumbuka?
Do you still remember him?
Mimi namkumbuka mpaka kesho.
I remember him to the days to come.
Anasema usionee haya Injili.
He says, don't be shy of the gospel.
Ndugu, muambiane kweli, muungame dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana.
Brethren, tell each other the truth. You confess your faults to each other and pray for one another.
Alafu nakwambia tusiseme Mungu wa baba missionary.
Then you tell us not to say God of...
Mulikuwa na Mungu nini?
Did you have God with you?
Mulikuja hapa mnajua Mungu wa kuokoa.
Did you come here knowing God?
Haya mliyajua haya wakati.
You knew, did you know this?
Haleluya.
Hallelujah.
Yeah. Tuliyajua sisi hayo.
Did we know this?
Tuliyajua kwa ajili ya baba missionary alifunuliwa.
We knew because of our father missionary who was given the revelation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema haya, kumbukeni hayo.
That's why he says, now remember this.
Msichukuliwe na mafundisho mengine mengine.
Don't be taken by foreign doctrines.
Muwe imara kwa hayo.
Be firm in this.
Mliona baraka, mlifundishwaje?
You saw blessings. How are you taught?
Kumtolea Mungu zaka na shukurani na kujenga makanisa, kutoa simiti kwa makanisa, kwa kila mmoja kwa hiari yake, na tukaona baraka zile zile.
Offering God tithe and thanksgiving and constructing churches and giving cement in churches. Everyone willingly. And we saw blessings.
Kiongozi huyo msimwache, maana hajabadilika, ni Yesu Kristo.
That leader, don't forsake him, because he has never changed. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Is the same yesterday, today, and forevermore.
Ukiona huoni kufanikiwa tena, umemwacha huyo.
When you see, you no longer see, you forsaken this person here.
Anasema lete zaka kamili ghalani na shukurani, muniite siku za shida.
He says, bring full tithe in the storehouse and thanksgiving. You call me in the days of trouble.
Amen.
Amen.
Ulifika mahali ukasema zinaenda wapi?
You go to a point and ask, where does it go?
Oh, umesita, ndio utaona tabu zinakufuata.
So you've hesitated. That's why trouble comes unto you.
Maana Mungu hafanyi kazi na wasitao.
Because God doesn't work with those who hesitate.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi na wasitao, bali anafanya kazi na wale waaminio, wasiosita, wasikao kukumbuka waliongozwaje, wasimamao kufuata Kristo Yesu.
He doesn't work with those who hesitate. He works with those who believe, who don't hesitate. Those who hesitate how they were led, who stand to follow Jesus.
Maana Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday, today, and forevermore.
Anasema tumikia Mungu.
He says, run unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.